From Washington, the Voice of America, VOA.
Mwendeshaji mashtaka mkuu katika mahakama taifa ya uhalifu ICC Fatou Bensouda amekuwa humu nchini katika ziara ya kukutana ana kwa ana na baadhi ya waathiriwa wa ghasia na mauaji yaliyotokea katika uchaguzi mkuu uliopita humu nchini. Kuna madai kuwa baadhi ya mashahidi katika kesi ya washukiwa wanne akiwemo naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta wanafanyiwa vitisho na baadhi yao wameanza kubadili ushahidi. VOA Mitaani tulipata kuongea na waathiriwa na hata wananchi kwa jumla.
Kinaendelea hapa leo, ombi langu ni kwamba matamshi ambayo yatatamkwa hapa sasa iweze kutuletea upatanisho, bali isituletee matengano zaidi. Manake sisi hapa tunahitaji kupatana na kufanya kazi pamoja, maana yaliyotokea hapo awali hatutaki kuyakumbuka ama kuyafuatilia, bali tunaomba zaidi tuweze kuwa na mapatano katika kijiji hiki na hata pia katika Kenya kwa jumla.
Sisi kama waathiriwa mahali hapa tuna imani sana na wewe, ni kwa sababu tunajua ya kwamba wewe tayari umeona na utaweza kutusikiza sisi kama waathiriwa.
So kulingana kutembea kwake yeye mwenyewe, kuna mambo yale amejionea mwenyewe, maoni ya wananchi amechukua, watu wameona vile watu waliathirika, ametembea Kiambaa kila kitu. Sasa we are expecting kwamba the truth will come out.
Mtu kama Bensouda ni mtu ambaye ako na experience ya kutosha kuhusu hiyo kazi yake kama prosecutor. Kwa hivyo ye mwenyewe ataangalia kwa makini naone mahali ukweli iko na mahali uongo iko, na afanye judgment yake ya ukweli, sio kulingana na maneno ya hearsay peke yake.
Kuja kwa Bensouda ni vile ilitokea kwamba alikuja wakati mmoja, wakati wa uchaguzi, lakini ukiangalia kwa ndani nakula kwamba iko tofauti sana, kwa sababu hata bila uchaguzi bado angekuja, kwa sababu kuja kwake ilikuwa kuja kuchukua kuhoji wale walihusika ili wapate ukweli vile iko, na wale pia walikuwa wale watumiwa pia wakuja wasikie maneno kutoka kwao, ili kwamba wakati kesi inaanza isionekane kama mtu MBIC imeonea mtu ama mtu anafanywa kwa njia ambayo sio sawa.
So ziara yake ilikuwa mzuri, sababu anatafutia watu haki, wale walidhuriwa na wale wameshtakiwa, ili akitoka hapa atoke na jawabu, akirudi huko vile atapanga kazi yake.
Nikiripotia VOA Mitaani, mimi ni Amos Wangwa.